Walianza kuzini na wanawake wa Moabu, waliwaalika wakashiriki matambiko yao, wakala chakula na kuiabudu miungu yao. Ndivyo walivyojiunga na Mungu Bali wa Peori. Nayo hasira ya Mungu ikawaka dhidi yao. Mwenyezi Mungu kamwambia Musa wachukue viongozi wote wa Israeli, uwanyonge mbele yangu juani, ili ghadhabu yangu dhidi yenu ipite. Musa kawaambia waamuzi, kila mmoja wenu amuue mtu yoyote miongoni mwenu ambaye amejiunga na Mungu Bali wa Peori.
Ona wivu wa Mungu wako wewe, basi inuka, chukua mkuki wako, mfuatie adui yako Shetani aliyekuweka mbali na Mungu wako. Ona wivu wa Mungu wako wewe, basi inuka, chukua mkuki wako, mfuatie adui yako Shetani aliyekuteka kwa tamaa mbaya za mwili zinazoharibu tumaini lako kijana.
Watu wote wa Israeli walikuwa wanaomboleza. Mtu mmoja kamleta mwanamke Mmidiani nyumbani kwake. Basi Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa kuhani Haruni alipoona hayo, aliinuka kachukua mkuki wake kawafuatia, kawachoma wote wawili. Ndipo maradhi mabaya yaliyokuwa yakiwaandama yakakomeshwa kwao. Mwenyezi Mungu kamwambia Musa, Finehasi alizima hasira yangu dhidi yenu. Miongoni mwenu ni yeye aliyeona wivu kwa ajili yangu mimi. Sasa mwambie ninafanya agano la amani naye, kwa maana ameona wivu dhidi yangu mimi Mungu wenu. We ona wivu wewe kijana.
Ona wivu wa Mungu wako wewe, basi inuka, chukua mkuki wako, mfuatie adui yako Shetani